Karibu ndugu mtizamaji wetu wa RS Channel TZ. Katika kipindi chako cha Computer Trick. Sasa leo nafikiri tumefanya triki nyingi, lakini triki ya leo sasa tunaenda kwenye CMD deep kabisa, deep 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 kweli kweli, kwa maana kwamba sasa masomo yetu yanatoka kwenye triki nyepesi tunaenda kwenye triki ngumu kidogo. Kama kawaida yetu, triki ya kwanza click Windows minus R kama kawaida yetu, au Windows plus X. Neno letu lile lile run. Neno letu lile lile run, lakini leo tutaacha hii. Leo tutaacha hii ku run administrator nani CMD. Leo kamandi za leo CMD zitahitaji tufungue upande wa administrator. Kwa maana tutabonyeza tu mara moja window icon, then type CMD. Ukishaandika CMD utafungua hapa kwa mfumo wa run as administrator. Sasa run administrator leo bwana, kamandi za leo kama nilivyokuambia, leo tunaangalia CMD deep. Kwa mfano unataka kuangalia PC yako upande wa betri. Unataka kuangalia PC yako katika upande wa betri. Sasa tunafanyaje? Simple. Ushafungua CMD yako, ushafungua kwa mtindo administrator, utaandika hapa, utaandika battery report. Ushaandika battery report. Lakini kabla battery report, nyuma hapa tunaanza na power. Twende sambamba kama ninavyokuambia leo kidogo, kamandi za leo kidogo ziko power, ziko powerful. Umeshaona, tunaangalia hiyo, tunaanza na hiyo, andika neno power C F G. Power CFG, space, unaandika hapo battery report, battery report. Kamandi yetu inaanza power CFG battery report, click enter. Itakuja ujumbe kama huu. Huu ujumbe hapa utaukopi. Katika kukopi utai left click kwenye mouse yako, utakliki hii button ya kushoto, uta select. Hakikisha unafanya kama ninavyofanya. Umeshaona, utakopi hii ripoti ambayo mwisho inaishia HTML. Cha kufanya wewe utaacha hii nukta mwisho. Endapo itatokea umekopi pamoja na hii nukta, basi katika kupesti hapa chini utatakiwa uifute nukta. Kama nilivyokuambia kamandi za leo ziko power, ziko powerful, maana sasa CMD tunaenda kuichimba deep kabisa, ina uwezo wa kufanya nini na nini. CMD ni kama nilivyokuambia mwanzo, sio kitu kidogo. Sasa hapa umeenda dukani unaangalia PC, je, beti yake iko na afya gani? Iko na miliampia ngapi? Sasa hii ni kamandi ya battery report. Battery report, click enter. Itafungua web browser kama hivyo, ripoti za betri zitaletwa hapa. System product name hiyo hapo. Hapa itakuletea bwana, utashuka chini.
Bwana, beti lako liko 1 2 3. Beti lako liko 1 2 3. Design battery capacity, full capacity energy inacheza kwenye miliampia kama na 3,490 na kitu miliampia, au na wengine wanasema miliawa. Umeona recent battery use hiyo hapo, utasoma hapo kwa maana beti inaonesha hapo taarifa zake beti mpaka chini. Sasa kama nilivyokuambia, kutokana na kamandi hizi huwa ziko deep, kwa maana sasa ya kufanya hapa nitazirudia kama kawaida. Utabonyeza window menu. Baada ya kubonyeza window menu, capacity full charger design hiyo umeshaona hapa. CMD itakupa taarifa, na ndio maana battery report. Battery report kwa maana taarifa ya betri lako, aidha betri lako lina uhai, lina capacity ngapi, je, lime expire. Kwa mfano hujaelewa, basi utachukua maelezo ya betri hilo. Maelezo ushachukua haya maelezo kama serial number ya betri, utaipaste kule katika mtandao, bwana, betri hili liko na afya gani? Umeshaona? Tunarudia chapchapu kama nilivyokuambia, kamandi hizi kidogo ni kipengele. Tunarudia chapchapu, tunarudia chapchapu. Click window menu, type CMD, then nani run as administrator. Chap, tunarudia chap hapa, tunaandika power bila kuacha space, CFG, space, umeona, battery report, ndio click enter. Hapa utachukua hii baada ya file path, utachukua hapa ilipoanzia C, utakopi, utaacha nukta mbele, hiyo doti utaacha, na ikatokea umeikopi yote kama mimi hapa, basi wewe utakliki right kukopi. Nafikiri unajua mpaka hapa sasa hivi, na naamini wewe CMD unajua. Nimeelekeza huko nyuma unakopi vipi, una paste vipi. Sasa ikatokea umekopi hapa ukaona kuna nukta mbele, basi click back space mara moja tu utakuwa umeifuta hiyo nukta. Inachotakiwa hapa ni hiyo C kama unavyoona hapa Windows System 32, alafu mbele hapa sasa ndio battery report. Battery report HTML. Click enter, ifungua web browser itakuletea battery report kama inavyoonekana hapo. Usiseme oh, mbona inapanda juu automatically. Hapana, mimi ndo nashusha uone taarifa hii ni kubwa, imeshuka mpaka chini, active na nini. Nafikiri unajua kusoma. Mimi ninachofanya nakupa tu trick, kompyuta kuijua kiundani kwa kutumia command. Lakini kuna njia nyingine, labda CMD inaweza kwako ikawa changamoto, basi click window minus R, andika lile neno kwenye run. Umeshaona? Andika kwenye run power, bila kuacha nafasi CFG S, umeshaona, battery report, click enter. Fungua CMD, lakini CMD haitosurvive kwa sababu ita crash. Kwa hiyo njia nyingine kwa kutumia run haitokubali, bali lazima utalazimika utumie CMD.
Trick ya pili, twende chap chap. Trick ya pili. Trick ya pili, twende chap chap. Trick ya pili. Trick ya pili hapa inasema hii ni kamandi za internet report. Manake ukisikia netsh ni internet report, sawa na lakini data inayohusiana na kompyuta yako. Unatumia nini, ulijiunga nini nini. Hebu nisiongee sana, nikuonyeshe hapa. Utaandika hii net space run space show space show netsh run space show space show space run report, run report. Kama unavyoona utaandika hilo neno, utaandika hili neno netsh run show run report. Click enter. Umesha click enter, utakopi tena kuanzia hapa kwenye C, utakopi data mpaka mwisho. Ukisha copy, utakuja utaipesti hapa chini. Kukopi na kupesti ndani ya CMD, ukisha highlight kama hivi. Highlight maana yake utashikilia button yako ya mouse ya kulia, alafu utatembeza kasa hivi mpaka huu mstari mweupe unapatikana. Ukishapatikana huu, utabonyeza mouse yako kulia, utakuwa usha copy. Na kwenye kupesti chini hapa, utaigusa CMD kwa chini hapo ambaye imeishia system 32, utabonyeza tena kulia mara moja, itakuwa imesha pestiwa. Click enter. Ukisha click enter na yenyewe itakwambia run report. Nafikiri hapa napo utapata taarifa kujua kompyuta yako kuanzia hiyo standard nini hapo, kama unavyoona wireless adapter nini, uwezo wake kompyuta yako upande wa network, au kama kuna error na nini. Hapa pia nafikiri na nikuachie wewe mwenyewe utasoma general system information desktop hivyo itakuletea hapa information kibao. Umeshaona, itakuletea hapa information kibao, itafungua yenyewe automatic web browser itakuletea hapa information kibao. Utasoma we mwenyewe hapo kwa muda wako. Maanake ina taarifa nyingi, ina taarifa nyingi nyingi sana. Utasoma hapo mwenyewe kwa muda wako. Cha kufanya mimi nirudie tu chap chap. Nirudie chap chap. Window CMD run as administrator. Utaandika hapo run show run report. Sijui kama unanielewa ndugu mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu, utatakiwa uziandike hizi command hapa juu: net run show run report, click enter. Yep. Umesha click enter, Utakopi hii information hapa ya juu hapa kuanzia C mpaka kwenye HTML. Hii HTML yake ambaye ni Hypertext Markup Language. HTML yake tofauti na ile Power CFG bet report, kwa maana ile imekuletea nukta mbele, hii haina nukta. Kwa hiyo utakopi kuanzia kwenye C utai-highlight mpaka mwisho. Then utabonyeza kulia mouse yako, utashuka chini hapa, utaselect chini, utabonyeza tena kulia mara moja, itakuwa imepestiwa hapo. Copy, alafu paste maneno haya kama yalivyo, paste kwa chini, click enter, itafungua, itakuja taarifa ya aina ya utaweza kusoma kompyuta yako kwa undani zaidi. Utashuka chini kwenye hii mishale, utashuka chini kwenye keyboard yako, mshale umepanda juu, mshale umeshuka chini, umeshuka chini, utasoma hii taarifa. Tunaenda trick ya tatu. Trick ya tatu ni nini? Trick ya tatu tunaenda window menu CMD. Kumbuka leo tunatumia hii tu peke yake, run administrator. Kutokana na uzito wa hizi kamandi utatumia CMD kuirun upande wa administrator. Kurun upande wa administrator. Hapa utaandika nini? Hapa utaandika C umeona T T C T T M R C N, kwanza clear, cancel CMD. Hizi ni kamandi tunakupa ziada kutokana na kamandi kuwa gumu. Ni pagumu, natoa mbili mbili, ila nakupa nyingine tu ya ziada. C N N tena C T T U, yani C T T U, yani C T tune. Itakuja option kama hivyo ambaye itakwambia make the text on the screen. Hiyo uta next. Hii kamandi hii itakupa namna ya kuchagua view. Unataka view gani? Unataka view hii, unataka ionekanaje? Kompyuta yako ile view, click the text sample the look best to you, yani bonyeza hapo katika hizi sample kwa maana ile ambayo wewe unaiona kwako inaonekana vizuri zaidi display yako. Kwa mimi nita select hii kwa maana maandishi haya yanaonekana vizuri zaidi, nita next. Hapa nitarudi kwa nyuma hapa. Nita next. Hapa nitabakia hapa hapa, next. Hapa nafikiri nitaenda kwa mbele hapa au kwa chini au huku mwisho, next. Hapa nitabakia chini, next, finish. Kwa maana kama wewe ni mtu wa kutype masuala ya office, utakapokuwa una type itakuwa ina muonekano mzuri ya display na itakuwa sawa. Kama ndi hizi za nyongeza C T U N, yani C T tune, yani C T tune. Hii ndo kamandi ya mwisho. Turudie chap chap. Click Click Windows menu, type CMD, run administrator. Utaandika kamandi ya mwisho ambayo ya nyongeza, C double T U N E, C T tune, click enter. Itakupa hapa turn on clear type. Turn on clear type ina maana kwamba utawasha nani yako kwa ajili ya kuona, utawasha view yako, display view yako kwa ajili ya kuona clear maandishi, yani ndio maana turn on clear type, kwa maana wewe uta next, your display monitor, hivyo resolution hiyo inaonekana, uta next itakupa haya yanaonekana kwa mbali, haya yanaonekana vizuri. Kwa hiyo uta select kitu gani kinataka kwako, maandishi gani kwako yanaonekana vizuri. Kwa hiyo hapa niseme ila usiache kusubscribe channel yetu hii, ina vitu vingi, na kumbuka katika CMD tunaenda huko katika advance, kwa maana command zinazokuja sasa hivi zote ni za moto, pengine hujawahi kuona kokote na hujawahi kujua kompyuta yako ina vitu gani na vitu gani. Mimi nitakujulisha kitu kimoja badala kingine, ndipo utakapojua kuwa kompyuta ni msitu mkubwa kuliko unavyodhania. Na hapa nikupe tu chombezo kidogo, triki ya mwisho. Weka kasa yako katika desktop. No. Right click, njoo katika new. Kama unaandika folder hapa. Unaandika folder. Ukishaandika folder uta click, utachagua hii shortcut. Umeshaona, utachagua hii shortcut. Ukishachagua hii shortcut utaandika slide to short down, slide to shut down, slide to shut down, ikiwa inamaanisha kuna hapa utakuja shortcut hapa slide to shut down, ukidouble click itakuletea wallpaper kama hivi, itakuletea slide to shut down. Kwa hiyo hii ukislide hivi chini mpaka chini, kompyuta yako inazima. Elewa, sijui tumeelewana, labda nirudie, nafikiri hujanielewa. Right click, fanya kama unafungua folder, lakini kabla hii, yani ukitoka hii folder chini hapa kuna kitu kimeandikwa shortcut. Hapa shortcut itakupa uwezo wa kuandika command yako ya shortcut, kompyuta yako inataka iweje, sio mpaka uje hapa uzime sijui na nini mzunguko. Kwa hiyo utatype mwenyewe hapa, utajitengenezea shortcut yako. Slide hapa kati hapa utaandika neno slide bila kuacha nafasi tu, shut down, sijui tumeelewana. Slide to shut down, next. Itakwambia slide to shut down, yes, hiyo kwa sababu nilitaka share kompyuta yako. Double click shortcut italeta wallpaper juu hapo, ishakuja wallpaper hapo juu, kama inavyoelekeza slide to shut down your PC. Kwa hiyo hii sijui unaiona hii, ukislide mpaka chini kompyuta yako inazima hapo hapo. Kumbuka triki nyingi, na mimi nitakuja kukufungua vitu ambavyo hujawahi kufikiria kama vipo kwenye kompyuta yako au hujawahi kuwaza. Niseme triki bado zipo nyingi, na huko tunakokwenda ni tunaenda advance, tunaenda mpaka professional. Tuko katika level ya advance, tunaenda professional. Ni triki ambazo hujawahi kuwaza. Niseme asanteni na kwaherini.